Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, naambia Mungu ni asante kwa siku ya leo, ni asante kwa wakati huu na jinsi anavyotuongoza na kututetea katika maisha yetu. Imani yetu kwake Mwenyezi Mungu izidi kuongezeka. Matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu yazidi kuongezeka. Mungu ametutoa mbali, atatufikisha mbali na atatuongoza kwa hali kubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 31. Tutasoma kuanzia mstari wa 36 hadi 42. Ndipo Yakobo akakasirika, akamshutumu Labani akisema, kosa langu ni nini? Je, umepata nini kilicho chako hata baada ya kuipekua mizigo yangu yote? Kiweke mbele ya ndugu zangu na ndugu zako, ili wao waamue kati yetu sisi wawili. Nimekaa nawe kwa muda wa miaka 20, na muda huo wote kondoo wako wala mbuzi wako hawajapata kuharibu mimba, wala sijawahi kula kondoo dume wa kundi lako. Mimi sikukuletea hata mara moja mnyama wako aliyeuawa na mnyama wa porini, bali nilifidia hasara hiyo mimi mwenyewe. Wewe ulinitaka nilipe bila kujali kama aliibiwa mchana au usiku. Hivyo mchana nilistahimili jua kali na usiku baridi ilinipiga hata nisiweze kupata usingizi hata kidogo. Kwa miaka 20 hii yote nimeishi nyumbani kwako. Nilikutumikia miaka 14 kwa ajili ya binti zako wawili, na miaka 6 nikawachunga wanyama wako. Lakini wewe ukabadilisha ujira wangu mara 10. Kama Mungu wa babu yangu Abrahamu, Mungu ambaye alimfanya baba yangu Isaka kutetemeka, asingelikuwa upande wangu, hakika ungeliniacha niondoke mikono mitupu. Lakini Mungu aliyaona mateso yangu na kazi niliyofanya kwa mikono yangu, akakukemea usiku wa kuamkia leo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Kama Mungu wa babu yangu Abrahamu, Mungu ambaye alimfanya babu yangu Isaka kutetemeka, asingelikuwa upande wangu, hakika ungeliniacha niondoke mikono mitupu. Kama Mungu wa babu yangu Abrahamu, Mungu ambaye alimfanya babu yangu Isaka kutetemeka, asingelikuwa upande wangu, hakika ungeliniacha niondoke mikono mitupu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena ujue hiyo baraka ambayo tuko naye katika mikono, ambayo tuliondoka nayo, ni kwa sababu Mungu alikuwa upande wetu. Ni kwa sababu Mungu alikuwa upande wetu. Kama Mungu angekuwa upande wetu, wakina Labani wangetudhulumu zaidi. Wakina Labani wangetufanya mambo mabaya sana. Kumbuka, Labani ni mjomba wa Yakobo. Yaani watu wetu wa karibu, watu wa damu yetu, wangetufanya mambo mengi mabaya kama Mungu hangekuwa upande wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni vile tu Mungu alikuwa upande wetu, ndio maana hawakuweza kufanya kile ambacho wangetufanya. Na vile Mungu alikuwa upande wetu, angalau tukaweza kutoka na kakitu katika mkono wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo inamaanisha wana Padre Pio, watu wako na roho mbaya. Watu wetu wa karibu tujiadhari sana nao. Kumbuka Labani na Yakobo. Unasema Labani ni mjomba wa Yakobo. Hata waliingia kwenye contract kwamba atamfanyia kazi, atampa msichana, atamlipa, watagawana mali, lakini baadaye alimgeuka. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi, hata angalia tu hata kwenye kazi za nyumba, ni mara ngapi watu ambao wengine ni wa ukoo zetu wanakuchukua kwamba tutaishi na wewe, utanisaidia kazi na nitakuwa nakulipa hivi na hivi. Wanakulipa tu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu kuendelea, wanakuambia nitakuwa nakuwekea pesa ukimaliza ili uende shule, uende college. Na kuambia hapo ndio mwisho hizo kupewa, hutaipewa hata shilingi moja. Ukiuliza utaambiwa si ulikuwa unakula hapa. Wanakuruka. Kwa hivyo tuko jinsi tulivyo kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Unaposikia Mungu yuko upande wetu, inamaanisha Mungu anatutetea. Mungu anatupigania. Mungu anatutetea, Mungu anatupigania katika maisha yetu ya kila siku. Wakina Labani wanaweza kuwa na ajenda yao kisirisiri ya kutaka kututumia, kwa sababu hii roho ya Labani ni roho ya kutumia mtu akufanyie kazi, akuzalishie, lakini asipate chochote. Akuzalishie lakini asipate nini? Chochote. Ni roho ya kudhulumu na kunyanyasa watu.
Sio roho mzuri, sio roho mzuri. Hawataki kujali kwamba wewe ni damu yao. Lao tu ni kutaka wasikuone ukipanda juu, wasikuone ukipanda juu. Wanataka kuona umeisha, wanataka kuona wanatumia akili zako, wanatumia muda wako, wanatumia nguvu zako kujiendeleza na kutengeneza faida, lakini wewe usije ukapata chochote katika mikononi mwako. Nakumbuka hawashtuki. Sasa usifikirie watashtuka wasema oh, hata wako na hofu ya Mungu. Hawana hofu ya Mungu, hawana hofu ya Mungu. Ikiwa mtu atafanyia hivi, ikiwa mjomba wako Labani anaweza kufanyia hivi, je, wewe ambaye ni mtu wa nje, kama umeenda kwa mikono zake, si atakumaliza? Ikiwa mtu atafanyia hivi mpwa wake, wewe kama mtoto, kama wewe mtu wa nje, atakufanya namna gani? Atakumaliza. Sasa ni kuomba tu Mungu akuwe upande wako. Uko kwenye hiyo nafasi kwa sababu tu Mungu alikuwa upande wako. Kama si hivyo, wangeeka watu wao, wangeeka watu wao. Mungu anaona kila kitu ambayo unapitia kama mtoto wake, na anaona hata bidii, nguvu ambazo unafanya unaweka kazini, anaona jinsi unavyowazalishia watu wengine, wanatengeneza faida, akaunti zao zinafurika, na wewe hauna kitu. Mungu anaona, na vile yuko upande wako, hautatoka bure. Amina, hautatoka bure. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine kwenye macho za kibinadamu mnaweza fikiria mtu ametoka bure kwa sababu hajabeba chochote katika mkono, kumbe ameenda na baraka zenyu zote, ameenda na favor ya Mungu. Amekubalika. Mungu amemfanya akubalike. Kule atakapoenda utashangaa mambo na vitu ambazo zilikuwa zinafanyika kupitia mikono zake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, Yakobo alishafanya kazi, waliingia kwenye deal. Hata kama Labani alikuwa anataka kumruka, Yakobo alitoka huko akiwa na mali nyingi. Ni kwa sababu Mungu alikuwa upande wake.
Kwa sababu Mungu alikuwa upande wake. Na Labani alitaka kumsingizia kesi ili hata aweze kumnyang'anya kile ambacho ni haki yake. Tumsifu Yesu Kristo. Je, umaiona kama unafanya kazi mahali, unaegeza, una save, uanze kujenga, uanze kufanya nini? Angalia vile unachunguzwangwa sana sana na wakubwa wako. Wanakuchunguza kwa sababu kila mara wanafikiria umepata wapi hizi pesa na vile tunakupeanga kitu kidogo, na hawajui Mungu yuko. Wamesahau kwamba vile umenipa hizo pesa, hata kama ni kidogo, naweza nikaegeza mahali na zikaja zikafanya nini? Zikanisaidia. Zikaja zikanisaidia, nikajiendeleza. Kwa hivyo utachunguzwa. Ndio hivyo ulikuwa naekea Yakobo, Labani alimwekea achunguzwe, mara ati ameiba vinyago nini na nini, achunguzwe. Watakuwekea kesi, watakuja kusearch kwako. Kapatikana Yakobo hana shida, hana makosa, hana nini. Lakini pia unapofuatilia mtu ambaye hana hatia, unapofuatilia mtu ambaye hata hana makosa, hata watu wako hukugeuka. Unaona wasichana wa Labani ndio walikuwa wameficha, sio nani? Yakobo. Mungu yuko upande wa nani? Wa Yakobo. Kwa sababu hata wangepata vinyago katika mikono za wasichana, wangesema Yakobo ndiye amefanya nini? Amewapea wafiche. Lakini Yakobo akamwambia, nimekufanyia kazi, nimekuhudumia na wala hujawahi pata hasara katika mikononi mwangu. Mbona haya yote? Tumsifu Yesu Kristo. Uliza hata watu ambao wanafanya kazi kwenye duka, wanajitoa kabisa. Hata hasara ikitokea, unapata mtu ameweka pesa zake. Sitaki kelele na huyu mtu. Lakini bado utapata wanamtafuta. Yakobo alijitoa mchana na usiku. Anasema hata hakuna mimba ya kondoo yote iliyoharibika. Inamaanisha alikuwa amejitolea kabisa kufanyia Labani kazi. Tunajitolea hivyo, lakini yule ambaye unajitolea kuwasaidia, wanaotumia nguvu zako na akili zako, hawakukumbuki hata kidogo. Kumbuki hata kidogo. Yakobo alijitolea sana. Anasema mchana nilistahimili jua kali na usiku baridi ilinipiga hata nisiweze kupata usingizi hata kidogo. Kwa sababu ya nini? Wanyama wa nani? Kondoo, mbuzi, ng'ombe wa nani? Wa Labani. Committed. Hata anamkumbusha, anamwambia kwa miaka 20 hii yote nimeishi nyumbani kwako, nilikutumikia miaka 14 kwa ajili ya binti zako wawili, na miaka 6 nikawachunga wanyama wako. Lakini wewe ukabadilisha ujira wangu mara 10. Tumsifu Yesu Kristo. Alibadilisha ujira wa Yakobo. Labani alibadilisha ujira wa Yakobo mara ngapi? 10. Habadilishi kwamba anasongesha juu, anamgeuka, simlipi, sifanyi nini. Je, haujaiona watu mmesikizana? Kwa mfano mmesikizana, atakuwa nakulipa tuseme 10,000 kwa mwezi. Mwezi wa kwanza anakulipa 3,000. Mwezi wa pili anakulipa 2,000. Mwezi wa tatu anakununulia nguo, kana kwamba ulimtuma akununulie nguo. Anakuambia nimekununulia nguo huu mwezi, kwa hivyo ni pesa fulani. Hivyo hivyo tu wanabadilisha mpaka unashangaa. Hata akikulipa unashangaa, anakulipa ile ya kwanza anamalizia, anakulipa ya pili ama anakulipa ya tatu. Unashangaa. Unashangaa. Na unashangaa hata kumuuliza, je, ni utaulizaje mkubwa wako? Na si tujui. Anakupata hapa barabarani, anakupata shambani, anakupata hapa, anakupa 200. Hata hataki usaini mahali. Amujai kaa tu chini usaini mahali akulipe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunapitia mambo kama hayo. Yakobo alipitia mambo kama hayo. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa upande wake, Mungu alimtetea. Mungu alimtetea kwa hali kubwa sana, mpaka hakutoka bure kwa mjomba wake Labani. Yakobo alitoka huko ametajirika sana. Alitoka huko ni tajiri, tajiri sana sana sana. Tumsifu Yesu Kristo. Alitoka huko ni tajiri mkubwa. Ni kwa sababu Mungu alikuwa upande wake. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe wana Padre Pio, hizi dhuluma, hizi manyanyaso ambazo tunapitia, tusikate tamaa. Mungu yuko upande wetu. Watu wanaweza tutumia vibaya. Watu wanaweza wakatutumia vibaya, lakini wakae wakijua kwamba hatutatoka bure. Mungu yuko upande wetu. Mungu yuko upande wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama Mungu angekuwa upande wa Yakobo, yani Yakobo alikuwa anaenda bure. Yakobo alikuwa mjomba wake hangempea chochote. Unajua watu hawatakangi tupate chochote katika mikononi mwetu. Tukisoma Waroma sura ni ya 8 kuanzia mstari wa 31 inasema hivi: kutokana na hayo tuseme nini zaidi? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, nani awezaye kutupinga? Hamna. Mungu hakumhurumia hata mwanawe wa pekee, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Ikiwa amefanya hivyo, je, hatatujalia pia mema yote? Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu mwenyewe huwaondolea hatia. Ni nani atakaye wahukumu?
Hakuna, maana Kristo ndiye aliyekufa tena alifufuka kutoka wafu na anakaa upande wa kulia wa Mungu. Yeye anatuombea. Ni nani awezaye kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni taabu au dhiki au mateso au njaa au ukosefu wa nguo au hatari au kifo? Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alikuwa upande wa nani? Wa Yakobo. Sasa wana Padre Pio, Mungu akiwa upande wetu. Kwa vile Mungu yuko upande wetu, tusiwaogope wakina Labani. Tusiogope tukae tukifikiria kwamba wakina Labani watachukua mali zetu. Hawatachukua. Haki yetu itafanya nini? Itarudi. Kile ambacho inafaa tupate tutafanya nini? Tutakipata. Hakuna vile watakichukua. Mungu alikuwa upande wa Yakobo, ndio maana akafanya hiyo yote. Hata kwenye wanyama kuzaana ni kwa sababu ya Mungu alikuwa upande wake. Ndio maana wa Yakobo walikuwa wanazaana, wanazaa wanyama wazuri, na wa Labani hapana. Na kila hatua ambayo Labani alikuwa anachukua ya kumdhulumu Yakobo ilimgeuka na ikawa faida upande wa nani? Wa Yakobo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alikuwa upande wake. Tuangalie katika maisha yetu. Ni mara ngapi watu wametudhulumu? Ni mara ngapi tumefanya huduma na kazi na majitoleo kwenye kampuni, kwenye wapi, kwenye taasisi na ambako tunafanya, lakini watu wametunyima haki yetu. Tunawaambia haki yetu lazima tutaenda nayo. Haki yetu lazima tutaenda nayo. Wasifikirie tutafanya kazi iwafaidi wao na sisi tutoke bure. Hapana, tutaenda nayo. Tutaenda na mali yenyewe kwenye mkono, au tutaenda na kibali. Tukitoka hawataipata, wata struggle. Hata kila ambayo walikuwa wamepata, wanyama ambao wako nao ama kila ambao walikuwa wamepata kitadhoofika na kiisha, kwa sababu Mungu yuko upande wetu, ndio anatupigania. Ukisikia niko upande wa haya, inasema inamaanisha nitawapigania. Nitawapigania. Kwa hivyo Mungu anaenda kutupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaenda kutupigania, na anaenda kutupigania kwa kiwango kikubwa sana. Bidii yetu haitamwagika chini. Lazima tutakula faida ya kazi ya mikono yetu. Lazima haki yetu itaingia katika mikono yetu, kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama sio Mungu, haungekuwa na kile ambacho uko nacho kwa mikono, wangekuwa wamesha kunyang'anya. Lakini Mungu aliyaona mateso yangu na kazi niliyofanya kwa mikono yangu, akakukemea. Naomba Mungu na akakemee wanaotaka kuinuka kutupinga. Mungu anayeona mateso ambayo unapitia, ninapitia, tunapitia, na mwenyewe atatutetea. Kwa hivyo tuombe Mungu, tuombe tukiendelea kumtumainia Mungu, kwa sababu Mungu yuko upande wetu, anaenda kututetea kwa vitu vingi, kwa mambo mengi katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe.
Na tuombe kabisa Mungu aendelee kuwa upande wetu ili atupiganie. Yeye ndio nguvu zetu, yeye ndio tegemeo letu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba unatutetea katika maisha. Nakushukuru kwamba unasimama na kila mmoja wetu. Kwa njia ya kipekee, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo. Naitisha na mema kutoka kwa tayari ya Mwenyezi Mungu. Mungu, roho ya Labani imekuwa ikituandama kwamba sisi tunafanya kazi na wanatudhulumu na wanatunyang'anya na wanakula faida, wanatumia jasho letu kufaidika. Tunaanza kukataa hiyo roho katika jina takatifu la Kristo. Tunaanza kucancel hiyo roho katika jina takatifu la Kristo. Haina mamlaka juu ya maisha yetu. Haina mamlaka juu ya kila mmoja wetu. Mungu, tunaomba uendelee kusimama upande wetu. Mahali popote tunafanya kazi, mahali popote tunajitoa kufanya kazi, tusitoke bure, tupewe haki yetu. Tupewe haki yetu iliyo kamili. Watu wasitudhulumu, wasitupinge, wasitufanyie vitu vibaya. Vile tunamtumainia na kumtegemea Mungu, njia zetu ziendelee kufunguka. Tujijenge kutokana na bidii yetu. Tujijenge kutokana na kazi ya mikono yetu. Tusishinde tukilia njaa, tusishinde tukilia umaskini, ila hali tunafanya kazi na watu wanatengeneza faida kutokana na kwetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea. Mungu, imarisha kazi ya maisha yetu ya kiuchumi. Imarisha uchumi wetu. Imarisha uchumi wetu. Imarisha maisha yetu. Tuendelee kupata ulinzi na tuendelee kupata neema nyingi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu atulinde na Mungu atukinge na mabaya ya shetani. Magonjwa ituachilie, mabaya ituachilie, na tupate tu nguvu ya kusonga mbele tukijua Mungu yuko upande wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Tuombee roho ya Kilabani ituache ili tuweze kujiendeleza kama watu wengine. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki, muendelee kupata amani na kweli muendelee kusonga mbele vizuri, na tukae tukijua Mungu yuko upande wetu, na vile Mungu yuko upande wetu, lazima tutashinda, lazima tutapata iliyo haki yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Fadhaga, asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki kila mmoja wenu.